Kwa majina naitwa Gosbert Bernard, ni afisa uandikishaji wa daftari la uboreshaji wa wapiga kura ngazi ya jimbo, jimbo la Butiama. Jimbo la Butiama tuna vituo 155 ambavyo tumepanga kwa ajili ya kuboresha daftari. Zoezi limeanza leo saa 2 kamili asubuhi katika vituo vyote 155. Hatujapata mkwamo wowote, wananchi wanazidi kujitokeza kuja kujiandikisha, wengine wanakuja kuboresha taarifa zao na zoezi linaenda vizuri. Tunao ma-ITs wa kutosha, wanazungukia vituo vyote, penye changamoto zinatatuliwa. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuboresha taarifa zao, na wale ambao ni wanajiandikisha upya basi waje wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili wapate fursa ya kupiga kura mwakani.
Tulitegemea kuwa kutakuwa na msongamano, lakini hamna msongamano, tunapata huduma kwa wakati. Pia tunawashauri wananchi, sasa wale waliofikisha miaka 18 na kuendelea, wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe. Hii huduma inawasaidia hata wale wazazi ambao wana watoto, kama kupata huduma ya vyeti vya kuzaliwa lazima uwe na vitambulisho. Kwa hiyo tunashauri wazazi wafike kwa wingi, wachukue vitambulisho ili viwasaidie katika huduma zingine kama hivyo kupata cheti cha kuzaliwa na huduma zingine.
Kuna la kuongezea? Karibu.
Kuongezea tungeshauri watu wasiogope. Kuna wengine wanaogopa kujitokeza, lakini hii ni huduma ambayo ni ya wazi na ni ya kila mwananchi ambaye amefikisha umri, na hata wale ambao wana shida binafsi, pengine ulemavu, mimba au umbali, tunawashauri kwamba kuna vituo vingine zaidi ya hapa, kuna Busegwe na maeneo mengine, kwa wajitokeze kwa wingi.
Mkazi wa kijiji cha Butiama, kitongoji cha Mtuzu, wilaya ya Butiama. Mimi ni mstaafu, nimekuwa mtumishi serikalini, nimestaafu 2018. Sasa hivi niko nyumbani tu kama mkulima, lakini nimejisikia kuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa maana nyingi, kwa faida zake nyingi. Moja, kitambulisho hiki naweza nikakitumia kwa shughuli zangu binafsi kama vile benki ya mikopo na kadhalika. Pia najisikia kupata haki ya kuwa mpiga kura katika nchi yangu, na pia bado ninao uwezo hata wa kugombea nikihitaji kugombea. Kwa hiyo hayo yamenisukuma, nimeona ni vema nije nijiandikishe ili niwe na nafasi au niwe na haki ya kumchagua kiongozi ninayempenda.
Nini ushauri wako kwa wananchi ambao hawajapata msukumo wa kuja kujiandikisha?
Mimi ni shauri tu wananchi ambao hawajapenda kujiandikisha kupiga kura. Watu wengi huwa tunapenda kupuuzia vitu hivi, lakini inapofika siku ya mwisho sasa unakitafuta na inakuwa gharama kukipata. Leo ni bure kwa hizi siku 10, kwa hii wiki moja hapa kwetu, lakini baadaye wakishaondoka utapata kazi ngumu ya kukitafuta maeneo ambayo ni ya mbali na utatumia gharama. Kwa hiyo ni vyema wajitokeze, kwa sababu hapa ni bure. Kwa mfano ukiangalia leo humu chumbani hamna watu kabisa, watumishi wako peke yao, watu hawapo. Kwa hiyo mimi nishauri tu watu wajitokeze ili wawe na haki ya kupiga kura, wawe na haki ya kuchagua, ili kuondokana na lawama wametuchagulia tusiyempenda. Nani akuchagulie kama wewe?
Naitwa Rioba Kawa Andrea, ni mkazi wa eneo la Butiama. Nimewiwa kuja kujiandikisha kwa sababu ni wajibu wangu, pia nahitaji kumchagua kiongozi ambaye namhitaji, ndio maana nimekuja kujiandikisha. Mimi kama kijana nawashauri vijana wenzangu wajitokeze kujiandikisha kwa sababu unapokuwa umejiandikisha unakuwa na haki ya kumchagua kiongozi unaomhitaji kuliko kuwa hujajiandikisha bado nalaumu maisha magumu wakati unapigiwa kura na mwingine. Maana unapojiandikisha utapiga kura, na ninapopiga kura nitamchagua ninayemtaka na nitahitaji maendeleo. Changamoto ni za kawaida tu, ni foleni ndogo, alafu pia na ni mtandao tu mdogo mdogo umetusumbua, lakini hakuna changamoto yoyote ambayo imeweza kuniathiri.
Cha kuongezea?
Cha
Kusaya, katibu tawala wa mkoa wa Mara. Niko hapa katika ofisi ya kata ya Mkendo ya mjini Musoma, na mimi binafsi nimefika hapa kwa kusudio moja Zoezi la kujiandikisha la wapiga kura. Mimi nimefika, kusudio langu hapa ni kuweza kuhuisha taarifa zangu, kwa maana ya kuhamisha taarifa zangu kutoka katika kituo changu cha awali ambako nilikujiandikishia, na sasa kwa sababu nimepata uhamisho kuja mkoa wa Mara, imenibidi na mimi niweze kubadilisha kwa maana ya kuhamisha taarifa zangu. Basi nitumie fursa hii kuambia wananchi wote wa mkoa wa Mara kwamba zoezi la kujiandikisha wapiga kura kwa sasa zamu ni ya kwetu sisi watu wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo wananchi ni waombe waweze kutumia fursa hii, waweze kwenda kwenye vituo vya kujiandikisha vile ambavyo vilitumika kipindi cha mwaka 2019 2020, ili kwa wale wote wahusika ambao wanaona kabisa kwa maana kwamba wanayo haki ya msingi ya kwenda kubadilisha, pengine kubadilisha taarifa zao, au wale ambao kipindi hiki ambapo kimekuwa kimefika 2024 wanakuwa wametimiza miaka 18, na wale wengine ambao pengine kwa njia moja au nyingine wameweza kupoteza kadi zao za kupiga kura, basi ni fursa kuweza kutumia siku hizi ambazo ni siku 6 ambazo tumepewa na Tume Huru ya Uchaguzi, waweze kutumia fursa hii. Kwa hiyo zoezi limeanza rasmi leo tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, na zoezi hili litahitimishwa tarehe 10 ya mwezi huu Septemba. Vituo vya kuandikisha wapiga kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni ambapo vitakuwa vimefungwa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwa wananchi wote waweze kujitokeza, na zaidi lazima ikumbukwe ya kwamba hili zoezi lina muda mfupi, kwa maana tuna siku 6 tu tulizopewa na wananchi tunatakiwa tuitumie vizuri. Lengo ni kuhakikisha ya kwamba kila Mtanzania mwenye sifa ya kupiga kura aweze kutumia fursa hii ya kuweza kujiandikisha, na zaidi aweze kutumia haki yake ya kikatiba.
Ni kwamba leo, ndugu waandishi habari, mimi naitwa Samuel Warioba, ni afisa mwandikishaji jimbo la Musoma mjini. Ni kwamba leo tarehe 4 mpaka tarehe 10 tutakuwa tunaendelea na zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kupata wapiga kura wa mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais. Kwetu sisi hapa tunavyo vituo 94 ambavyo kati ya hivyo vituo 94 tuna vituo vya wazi ambavyo viko 29 na vingine 65 ni vituo vya ndani. Tumepita asubuhi kwa ajili ya kukagua namna ambavyo maandalizi yako kwenye vituo. Ukweli ni kwamba maandalizi ni mazuri, watu wamewekewa mawema na ofisi zimetengwa. Tunachoomba tu ni kwamba nyie kama waandishi wa habari mtusaidie sasa kutoa hamasa, japo na sisi tunatoa hamasa, mtusaidie kutoa hamasa ili watu wajitokeze kwa wingi waweze kujiandikisha ili wapate sasa haki yao ya kuweza kuchagua viongozi wao kwa mwaka unaokuja, kwa maana ya mwaka 2025.